Kipindupindu wa ZASEP imeanza mwaka jana ulianza.
Kikao hicho ni mwendelezo wa kujadili mpango mahususi wa kujikinga na kutokomeza kipindupindu Zanzibar uliozinduliwa rasmi Oktoba mwaka jana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Amesema jukumu la kupiga vita ugonjwa wa kipindupindu Zanzibar si la Wizara ya Afya pekee, bali linahitaji ushirikiano kati ya serikali na wananchi, kwani ugonjwa huo tayari umeshaleta athari kubwa katika visiwa hivi na kupoteza maisha ya watu wengi, hali iliyopelekea serikali na wadau kuunga nguvu za pamoja kuhakikisha kipindupindu kinakwisha kabisa.
Kwa hiyo sisi kama viongozi tunatakiwa zaidi kuhamasisha jamii, tusifanye kazi peke yetu, zaidi tufanye kazi na wananchi wetu. Kama viongozi, nafikiri kuna mambo chungu nzima tayari ishafanywa, kuna miongozo, kuna sheria, kuna utaratibu mbalimbali ambayo tayari tumeshazindua na tumeshafanya. Kwa hiyo sasa hivi ni kwenda kwa wananchi wetu na kuhakikisha shughuli za usafi
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, Muhidini Ali Muhidini, amewaomba wananchi kuacha tabia kutapisha vyoo wakati wa kutiririka kwa maji ya mvua ili kuepusha athari zinazoweza kujitokeza ikiwemo kuathiri afya za wananchi.
Historia zinaonyesha kuwa zaidi ya milipuko 19 imeshawahi kutokea kuanzia mwaka 78 hadi sasa na kupelekea vifo vya watu 18 waathirika.
Pamoja na mambo mengine, kaimu mkurugenzi mtendaji huyo amesema katika kufanikisha utekelezaji wa mpango wa kutokomeza kipindupindu Zanzibar, shirika la kuhudumia watoto ulimwenguni UNICEF kwa kushirikiana shirika la misaada la Korea KOICA wameanzisha mradi wa Maliza Kipindupindu Zanzibar unaojumuisha wilaya za Mjini Magharibi A, Magharibi B, Micheweni na Wete. Akiwasilisha mpango maalum wa kutokomeza kipindupindu Zanzibar, mhandisi wa mazingira kutoka Jumuiya ya Uhandisi na Uhifadhi wa Mazingira EPCO, Alfred Julius Shayo, ameeleza lengo kuu la mpango huo ni kusaidia utekelezaji wa mpango wa taifa unaolenga kuimarisha upatikanaji wa huduma bora ya maji, afya na usafi wa mazingira katika kujikinga zaidi ya ugonjwa wa kipindupindu. Ameeleza kwa mujibu wa ripoti ya mapato na matumizi ya kaya ya mwaka 2014-2015 inaonyesha asilimia 17 ya wakazi wa Zanzibar hawatumii vyoo na hujisaidia katika maeneo ya wazi, hasa katika sehemu za fukwe za bahari, ikilinganishwa na asilimia 58.7 ya wanaotumia vyoo katika kaya zao. Nikiripoti Rashida Abdi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.